Hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Mei 29 siku ya Jumatano asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi. Kwenye gazeti la Mwananchi asubuhi ya leo inaanza na habari inayosema mfupa kwa sekta binafsi kuwekeza vivuko Kigamboni. Mfupa kwa sekta binafsi kuwekeza vivuko Kigamboni. Hiyo ni ripoti maalum, ni mwendelezo wa matukio ya vivuko vya Kigamboni. Na nani kulia kucheka uchaguzi Chadema. Hapo kuna mbona kuna Msigwa lakini kuna Sugu. Nani kulia kucheka uchaguzi Chadema. Hiyo ni habari endelea ukurasa wa 5. Na upinzani waweka NAC kitanzini tena. Upinzani waweka ANC kitanzini tena, huko ni South Africa. Na ukata kikwazo utekelezaji wa bajeti ya kilimo. Ukata kikwazo utekelezaji wa bajeti ya kilimo. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Mwananchi. Lakini habari kubwa ndani ya gazeti la Mwananchi ni fedha za faini zinavyopigwa. Gazeti la Mwananchi linasema fedha za faini zinavyopigwa, ikionyesha jeshi la polisi nchini Tanzania, na habari inasema fedha za faini zinavyopigwa ni mtandao ndani ya jeshi la polisi ikiwahusisha trafiki, vigogo wa juu wachepusha mfumo wa malipo, 10 matatani, wengine washtakiwa. Hizo ni fedha za faini zinavyopigwa. Huu ni mtandao ndani ya jeshi la polisi na vigogo wachepusha mfumo wa malipo, 10 matatani, wengine washtakiwa. Hizo ni fedha za faini kwa jeshi la polisi. Lakini wenye miaka 40 kipaumbele ajira mambo ya nje. Wenye miaka 40 kipaumbele ajira mambo ya nje. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie gazeti lako la Tanzania Leo. Kwenye gazeti la Tanzania Leo kurasa za mbele inaanza na habari inayosema Jerry Silaa afunga ofisi masijala ardhi Dodoma. Jerry Silaa afunga ofisi masijala ardhi Dodoma. Na Nchemba Nchemba aomba Indonesia ushirikiano mifumo ya kodi. Kumradhi, ni Waziri Nchemba aiomba Indonesia ushirikiano mifumo ya kodi. Lakini vipaumbele vitano vya Samia kimataifa. Huyu ni Rais Samia Suluhu Hassan, na habari inasema ni vipaumbele vitano vya Rais Samia kimataifa. Na jela miaka 30 ubakaji wa watoto watatu. Mtu mmoja jela miaka 30 ubakaji wa watoto watatu, alikuwa akiwarubuni kwa shilingi 200. Jela miaka 30 kwa kuwabaka watoto watatu, alikuwa akiwarubuni kwa shilingi 200. Lakini biashara kati ya Tanzania na Marekani kukua zaidi. Biashara kati ya Tanzania na Marekani kukua zaidi. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini kuna habari inasema Wizara ya Ujenzi kurudisha miundombinu iliyoharibika. Wizara ya Ujenzi kurudisha miundombinu iliyoharibika. Upotoshaji vivuko Dar es Salaam kuna maslahi binafsi. Huyo ni Bashungwa. Upotoshaji vivuko Dar es Salaam kuna maslahi binafsi. Huyo ni Bashungwa, toa neno. Na tukiachana na gazeti la Tanzania Leo, kurasa za mbele kwenye gazeti la Majira sasa, gazeti huru la kila siku na lenyewe lina habari kubwa inasema serikali yafafanua msamaha wa kodi vifaa mazoezi tiba. Serikali yafafanua msamaha wa kodi vifaa mazoezi tiba. Lakini EADB yaahidi kuendeleza ushirikiano na Tanzania. EADB yaahidi kuendeleza ushirikiano na Tanzania. Serikali kujenga majengo ya kiuchumi DRC Kenya. Serikali kujenga majengo ya kiuchumi DRC Kenya. Rais Samia kuongoza asasi ya SADC kuanzia Agosti. Rais Samia kuongoza asasi ya SADC kuanzia Agosti. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 ndani ya gazeti lako la Majira. Na kuna habari inasema Ummy Mwalimu na wawezeshaji wa mwanamke kiuchumi. Ummy Mwalimu na uwezeshaji wa mwanamke kiuchumi ndani ya gazeti la Majira. Na habari kubwa kwenye gazeti la Majira ni miaka mitatu ya mafanikio ya Samia. Ni miaka mitatu ya mafanikio ya Samia. Waziri Makamba ayanika bungeni, ataja vipaumbele vya wizara. Diaspora kupatiwa hadhi maalum, uhusiano wa kidiplomasia waimarika. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Ni miaka mitatu ya mafanikio ya Rais Samia.
Na ukurasa wa tatu, mitambo ya kupima ubora wa barabara kuleta mageuzi. Huyo ni spika wa bunge. Mitandao ya kupima ubora wa barabara kuleta mageuzi. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Majira, tuangazie gazeti lako la Uelekeo. Dr. Samia kuimarisha sauti Tanzania na UN. Dr. Samia kuimarisha sauti ya Tanzania UN. Lengo ni kurejesha heshima ya nchi katika anga za kimataifa. Lakini vipaumbele 9 elimu Zanzibar. Vipaumbele 9 elimu Zanzibar. Mazingira wezeshi ya kuwainua wanawake kiuchumi ni muhimu. Mazingira wezeshi ya kuinua wanawake kiuchumi ni muhimu. Lakini kuna habari inayosema kazi pevu ya rais zinavyowaumbua wanafiki. Kazi pevu ya rais zinavyowaumbua wanafiki. Hiyo ni habari ya gazeti lako la Uelekeo kwenye kurasa za mbele. Na gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge na lenyewe kwenye kurasa za mbele linaandika bunge la pitisha bilioni 241 mambo ya nje. Bunge la pitisha bilioni 241 mambo ya nje. Makamba aieleza bunge kwamba maombi hayo ni pungufu kwa 3% ikilinganishwa na bajeti iliyopita. Mabalozi sasa kupimwa, ataja sababu imetokana na kupungua kwa fedha za maendeleo kwa 34%. Dr. Ndugulile atajwa mgombea ukurugenzi WHO kanda ya Afrika. Lakini serikali mbioni kuwasilisha muswada wa kutoa hadhi maalum kwa raia wa nchi nyingine wenye asili ya Tanzania kwa kuukana wa awali. Ziara na viongozi zimeweka rekodi kwa kuvutia uwekezaji wa dola za Kimarekani bilioni 5.7. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa pili. Bunge lapitisha bilioni 241 mambo ya nje. Na NMB yaita vijana wenye ubunifu mbalimbali. NMB yaita vijana wenye ubunifu mbalimbali. Hiyo ni habari ukurasa wa tatu. Bashungwa awaondoa hofu watumiaji vivuko Kigamboni. Bashungwa awaondoa hofu watumiaji vivuko Kigamboni. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini watatu jela maisha kwa uuzaji wa pombe bandia. Watatu jela maisha kwa uuzaji wa pombe bandia. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Uchaguzi Chadema. Uchaguzi Chadema, Msigwa ampinga Mrema asimamie uchaguzi. Msigwa apinga Mrema asimamie uchaguzi. Rushwa ya bia yatajwa kutawala kwa wajumbe. Jina la Mbowe latumika kuombea kura. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 ndani ya gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Wamachinga, tuangazie sasa ndani ya gazeti la Mwanahabari, gazeti bora kabisa linaanza na habari inayosema Silaa aendelea kubuni njia bora kuondoa changamoto sekta ya ardhi. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Na teknolojia mbadala kuimarisha mtandao wa barabara nchini. Makamba aja na vipaumbele vitano mambo ya nje. Na Bashungwa, serikali imejipanga kuimarisha huduma ya usafiri wa vivuko nchini. Watatu wapigwa kifungo cha maisha jela kwa uuzaji wa pombe bandia. Watatu wapigwa kifungo cha maisha jela kwa uuzaji wa pombe bandia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, tuangazie gazeti lako la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza. Wiki ya mazingira ni Juni mosi, siku ya usafi kitaifa. Na masjala ya ardhi Dodoma ya hamia kwa waziri wa ardhi. Masjala ya ardhi Dodoma ya hamia kwa waziri wa ardhi, afika na kufuli kuzifunga ofisi akidai hazitendi haki. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Na Bashungwa awatoa hofu watumiaji wa kivuko Dar es Salaam. Mikoa ya nyanda za juu walalamikia bei ya vocha mitandao ya simu. Mikoa ya nyanda za juu walalamikia bei ya vocha mitandao ya simu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na gazeti la Taifa Tanzania kurasa za mbele, sasa tuangazie kwenye magazeti ya michezo na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Tunaanza na gazeti lako la Mwanaspoti, linaanza na habari inayosema viwanja hivi kwa nini vinatumika? Viwanja hivi kwa nini vinatumika? Ndani ya gazeti lako la Mwanaspoti utavijua ni viwanja gani. Lakini kibabe sana Simba rasmi shirikisho. Kibabe sana akionyeshwa mshambuliaji Aziz Ki, lakini Simba rasmi shirikisho. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwana Spoti. Pata nakala yako kwa habari kwa kina.
Na tukiangazia gazeti lako la Taifa, gazeti lako la Tanzania Leo na lenyewe kwenye michezo, kwisha kazi ni Azam rasmi CAF CL, lakini Simba kucheza shirikisho Afrika, kipa Matampi amaliza utawala wa Diarra. Kipa Matampi amaliza utawala wa Diarra. Lakini Aziz Ki atwaa kiatu cha dhahabu. Aziz Ki atwaa kiatu cha dhahabu. Yanga yavunja rekodi msimu uliopita. Lakini kuna habari inayosema Aziz Ki amua kubakia Yanga. Aziz Ki amua kubakia Yanga. Lakini kuna habari kwenye ulimwengu wa masumbwi na ndondi ni TPBRC yazuia pambano la Mwakinyo. Kuna nini kwa Mwakinyo? Hao ni TPBRC yazuia pambano la Mwakinyo. Na kimataifa Ronaldo aweka rekodi Uarabuni. Kimataifa Ronaldo aweka rekodi Uarabuni. Na kwenye gazeti la Majira kurasa za michezo lenye linaandika Simba yaangukia kombe la shirikisho, Azam FC Yanga ligi ya mabingwa, Aziz Ki mfungaji bora. Azam FC Yanga ligi ya mabingwa, Aziz Ki mfungaji bora. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Na kwenye gazeti la Uelekeo, Azam kucheza klabu bingwa barani Afrika, Simba waambulia kucheza shirikisho msimu ujao, Geita Gold yaungana na Mtibwa Championship, Aziz Ki achukua kiatu cha dhahabu. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Uelekeo. Lakini biashara mguu mmoja ndani kurejea ligi kuu. Biashara mguu mmoja ndani kurejea ligi kuu. Lakini hatimaye Shime amwita Clara Twiga Stars. Hatimaye Shime amwita Clara Twiga Stars. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Na kwenye gazeti la Wamachinga kurasa za michezo, Aziz Ki aibuka shujaa ufungaji bora, afunga bao tatu peke yake. Mo Dewji awataka mashabiki kuwa watulivu. Mo Dewji awataka mashabiki kuwa watulivu. Lakini Mbappe asubiriwa kwa kulela Madrid. Mbappe asubiriwa Madrid. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga kurasa za michezo. Na gazeti la Mwanahabari nasema mfunga dimba ligi kuu NBC jana. Funga dimba ligi kuu NBC jana. Simba yabaki nafasi ya tatu, Azam FC nafasi ya pili. Lakini kimataifa, Chelsea kumwinda Adarabioyo. Chelsea kumwinda Adarabioyo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari kurasa za michezo. Na gazeti ya Taifa Tanzania na lenyewe kwenye michezo limeanza kwenye masumbwi, TPBRC yafuta pambano la Hassan Mwakinyo. Au ni TPBRC wafuta pambano la Mwakinyo. Habari hii inaendelea kwa kina ndani ya gazeti lako la Taifa Tanzania. Lakini yametimia Simba sasa kucheza kombe la shirikisho. Yametimia Simba sasa kucheza kombe la shirikisho. Aziz Ki aibuka mfungaji bora ligi kuu. Hiyo ni habari ukurasa wa 14. Aziz Ki aibuka mfungaji bora ligi kuu. Biashara United ya karibia ligi kuu bara. Ni Biashara United ya karibia ligi kuu bara. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania kwenye kurasa za michezo. Na gazeti ya Taifa Tanzania ndio inatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.